Halo tena, halo tena, ni video ingine naitoa kwa wakati kama ule ule. And hii video naitoa ni ya Kizangila. Kizangila, Kizangila, Kizangila. Kizangila tulikuwa tunasema amekufa, kumbe Kizangila ako hai. Eh? Kizangila ako hai. Hmm? Tulikuwa tumesema asha dedi, asha nyoria. Kumbe hajanyoria. Tulikuwa tunasema Bravo ni mnyama. Asa munyoria. Kumbe yeye ndiye aliwachiwa nini? Aliwachiwa gege. Inaitwa gang. Gang pale hivyo nini ifanyage kazi. Kumbe saa hizi kila mtu anateseka. Juu Bravo alienda maholiday zake. Kumbe kwenda maholiday zake, kumbe Mungu alikuwa na nini. Lakini huyu akiokoka, hata ile gege yote wote wataenda kuokoka kwa jina la Yesu Kristo. Nilimsikiliza nani anaitwa nani huyu kijana huyu Kizangila. Nilimsikiza Kizangila akisema alikuwa anasema kwamba ati 1 minute. Kizangila alikuwa anasema ati nataka niwatumie video, nimewapea 3 days. 3 days to do what? 3 days to do what? Ati ndio uwakatch. You are not going to catch them all. Eh? Sasa ni wewe Kizangila. Wewe kwanza utakohoa. Uliona vile ulianza kukohoa hapo hivyo, karibu uanze kukohoa mpaka ukaanza kusema Senior David ni Illuminati. Ati wameenda kurenew the power. So even your boss alikuwa ameenda pale kurenew the power. Lakini power yake ikawa useless, wote wamenazwa. Wewe ni nani sasa Kizangila? Kizangila, kuja kwa Yesu. Kwa Yesu kuna raha. Kizangila, tumekuita mara ngapi? Kuja kwa Yesu kuna raha. Umeona kwa Yesu kuna nguvu nyingi, mpaka mnaanza kusiita nguvu za Illuminati. Mpaka mnaanza kusiita nguvu za Illuminati. Kwa sababu yani hamuamini how comes. Abdalla ndio huyo ako chini. Aya, Mary ndio huyo ambaye alikuwa anawasaidia kama malikia wenyu, sijui Sofia ndio huyo, Sofia ndio hao wameokoka. Siambe ndio huyo deputy mchawi ameokoka. Huyo na yeye mafingumu, hata yeye inaenda kukua soft so soon as possible. Me, I really believe in God and I believe the power that God have given his own servant, Apostle Joshua. Me, I believe they are going to do something. God is going to use them and he's going to frustrate all the power of demon. Hata hao wenyewe wataanza kujichukia wenyewe. So Kizangila, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, wachana na dhambi. Dhambi hazita kunini, hazitakusaidia. Hizi dhambi tu zitakuwa tu, yani kazi yake tu ni kukuhangaisha. Unajiona vile unakaa kama robot. Unakaa hivi kama ka robot, sijui kama ka robot, ka robot kanakaa hivi. Unakaa kama ka robot. Jiangalie kwa sababu ya madawa ambazo umetumishikiwa na shetani. Unakaa kama robot kwa sababu yani umewekewa mashetani zimekuchanganya. We mwenyewe hata unakaaga hivyo kwa sababu we si mtu, wewe ni kama nini mkufi, Wewe Kizangila, vile unavyokaa, yani jiangalie tu vizuri. Jiangalie tu vizuri. Mbona kila kitu mumefanya kila kitu hakijafanikiwa? Mnakumbuka mkiwa kwa babu ule Abdalla mwenyewe mliitishwa nini sijui 300 ndio Charles sijui afungwe sijui nini, lakini alikuja na akapenyoka. Inaitwa kupenyoka, kupenyuka. Alafu baadaye what happened again? Mkaambiwa mulete 500 na 600 na deputy mchawi. But look at God. God today he's still working. Kizangila, kuja kwa Yesu. Kizangila, God loves you so much. Don't let your maisha ipotelee tu hivi tu kwa sababu ya mambo za dunia. Huku hakuna raha kabisa. Saizi Bravo, huyu ambaye unaita bosi wako, ako tu na 2 bob peke yake. Kwa simu yake amepatikana na 2 bob peke yake. Hebu imagine kama nini ako kwa Yesu. Imagine kama alikuwa ameachana na dhambi. Huyo ni kijana angekuwa amejijenga sana. Angekuwa amejijenga sana. But you see now hajajijenga. Why? Because amekuwa tu akihangaisha watu.
Na kitu chote cha damu, iwe ni ya damu ama iwe ni wizi, na unatumia hicho kitu, unamwacha mtu fulani ambaye hajulikani, ama wewe umemuibia na umeenda hizo, yani unamwacha akilia kwa sababu maybe umemuibia pesa zake na wewe umeenda umefurahia huko. Ushaona hizo pesa hata zisaidiagi mtu. Mnaendaga huko sijui mnaendaga sijui mnakunywa mapombe, mnasherekea labda na wanawake mnawapea pesa, mnafanya nini? Hata ukijenga manyumba hasisimamagi, hata mkifanya nini hakuna kitu kinakuwaga cha maana. But ukikaa kwa Mungu, chochote unachopata kiwe kidogo kinakusaidia sana. Yaani Mungu huwa anakidabu kile kitu, kinakuwa kingi na kinaweza kukusaidia. Kizangila. Kizangila. Najua hilo si jina lako. Hata Stano lazima sio jina lako. But the God that created you, because you didn't create yourself. Wewe mwenyewe ndio nini mlijicreatia uchawi, mkajicreatia maisha yenyu. Lakini Mungu aliwa create na akawapea maisha ambayo mnaweza mkaishi bila nini? Bila hiyo mafaragano na mambo kama yale ambayo mnaishi. Kimbia kwa huyu Mungu. Kama Mungu anaweza kukua wewe, naye kukuumba wewe, hata kukua anaweza kukuua. Kwa hivyo ukuje, ni chance unapewa. Umepewa chance nyingi sana. Na by the way, wewe tu ndio hujaishikwa. Wewe hujaishikwa kwa hiyo group zote. Unapenyokeaga kila wakati. Lakini this time utashikwa, na utashikwa tu kwa bunduki. Utashikwa na utaarestiwa na the Holy Spirit of God. Wacha vile ulikuwa unakohoa na wako Tanzania na wewe uko tu kwa studio. Utakohoa mpaka damu wewe. Na wakati utakohoa, utakohoa tena, utakohoa mpaka ukufe. Mwenyewe tu bila mtu yeyote kukua karibu. Kama kuna huyu dada ambaye alikuwa kwa Eastern TV, alikuwa anaitwa Liz. Kama alifanya maovu mengi sana. Na sijaangalia zile vipindi kwa sababu ya muda. But wenye walikuwa wananiambia, kwa sababu nilikuwa nimeangalia hapo hicho kipindi huko nyuma, vile alikuwa ametesa watu, nilikuwa nimeangalia mpaka vile watoto wengi sijui bone marrow this and this and this. But angalia yule mtoto alipo yani jijua, akatoka kwa ile nini mpaka yeye mwenyewe anashindwa, ni mimi nilikuwa nafanya yale. Yani hata yeye mwenyewe hajielewi. Na ndio nimewaambia na nimewaambia so many time, please msibebe hata hawa watu. Mimi najua wamekosa na mimi najua wamefanya dhambi nyingi sana ambazo hazistahili hata mbele za Mungu. Hazistahili kabisa. I agree with you. Yes, and I agree, and I say I agree with you 100%. If it is not 100%, I agree with you 150 or 200%. They have done a mistake, but saizi wao si wao, wao wenyewe. Hata Bravo wakati ule atanini, hata yeye mwenyewe hataamini. Atashindwa, yani niko wapi? Maanake saizi mahali yako ako Suzu, hajielewi kabisa. Lakini wakati ule atajielewa. Yani mwenyewe atakuwa ni kama alikuwa dunia ingine ndio amerudi. But God is going to do so because hataki huyu mtoto apotee. Huyu ni mtoto ambaye anataka amweke mahali alikuwa anafaa akue. Maanake huyu kijana ni very intelligent guy. Mnasikia hata kizungu yake akiongea. Ni mtu very intelligent. Mtu anaweza akafanya biashara mzuri. He is a mathematician, clever. He is a guy who can lead a very big company. Yeah? But shetani akaamua aende akalead makampani za kishetani za kupeleka watoto na marori na nini na nini na kukutana na hao watu ni wafanye biashara mbofu mbofu. Lakini kwa sababu naye Mungu ni Mungu, we still believe in God and we still trust in God. He's going to be okay and he's going to nini to be used in a cooperative world in a good way. Na hiyo kitu nimesema mara nyingi sana. I think 3 months ago or something, but I believe so it shall be in Jesus' mighty name. So let us keep on praying for them. Na Stano, kuja kwa Mungu Kisangila. God loves you so much. We don't hate you, but we hate your sin. We don't hate you, but we hate the way ile vitu ambazo zinatumika ndani yako. Hatukuchukii hata kidogo Kisangila, lakini tunakupenda kama vile Mungu anakupenda. Manake hata sisi tukikuchukia, Biblia inasema ya kwamba kama hauna makosa chukua hile jiwe umugonge yule. Na kwa sababu hata sisi tunajua sisi ni wenye dhambi, si vile tumefanya vyema ndio tukakuwa mahali tuko, si vile tumefanya vyema Ndio tukastahili vile ambavyo tunaona, unaona sahii tunastahili? Hapana, lakini tuko hapa.